Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my people. This is director, your director, Director J. Na sisi ni kazi tu tunachapa, tunanga maneno mengi. Like I told you, mimi Shemu alikuwa hapa jana na akasema vile alisema. Then Kamacha kama kawaida achelewangwi. Wakati nilimuuliza alisema atajifikisha hapa mwenyewe na aongee. And right now we are expecting her in the show or in the studio here. And I'm here with my brother kama kawaida. Shout out to Mr. Joshua. Yes, is my elder bro. Nashukuru sana kwa wote ambao mnatusupport, mnatushow love. If you're there, you're using scratch cards, tafadhali use 193193 to buy credit, whether you're using Airtel, Safaricom or even Telkom. So guys, sina mambo mengi ya kusema, niko na hayo tu machache na kuambia shukran sana kwa wote ambao mnaendelea kusupport wale client wetu ambao tuliwapata wakiwa chini ama wako na issues zao kama kina John, kina Nasra. Thank you very much for the way you call us, how they are doing and everything. We appreciate a lot. As I told you guys, mtakuwa nawaletea very interesting shows, tutaingia streets na nini. Zitakuja show after show, so you just need to take your zinaitangwa nini hizi, just take something, sit down, relax and watch. We're gonna entertain you at the same time. We're gonna be educating you because we risk our lives so that you're gonna be happy. And that one makes
Kodi.
Okay.
Kwani waliama? Aha. Kijana mambo. Je, muko tu kijana, usijali hii kazi ya kubeba kamera very soon unawacha eh? Unawacha umeenda driving. Hmm? Nini nisojibu wewe kwani nataka usingizi wewe?
Niko Eh.
Ai. Hii kazi unawacha baba, unashinda watu wakizunguka zunguka na makamera kila saa kila saa. Niliwaambia mambo ya kamacha mtawacha kuongelelea. Sasa naona wengine mambo lakini mko poa?
Drive. Kopoa. Rudisha mlango kidogo.
Nimepotea bwana. Lakini niko tu fresh.
Na naona una flex tu.
Mnaendelea mzuri? Itabidi kwani nitakosa kuslay.
Unajakelea tu hapo.
Siku hizi nakwambia nitakosa kuslay aje na bwana, siku hizi sina mzee.
So na uko market, uko soko.
Ai, saa hizi niko vacant.
We,
Ai, so nipe huyu kijana nimpe kazi.
unamtaka nini? Wewe uko na familia yake.
Sasa ati mambo kumtaka sasa huyu sasa hata yeye mwenyewe anakaa njaa. Mtu anakaa njaa bwana. Mimi mwenyewe niko na njaa alafu na yeye mwenyewe ako na njaa tutasaidiana aje? Nataka tu kumpea kakazi.
Kazi gani tena?
Nitampea gari aendeshe. Si nimeona ma complaint zimeletwa hapa kwako ni kama sijui ama wewe ndio lawyer, sijui ama wewe ndio judge. Hmm? Mpaka nikataka tu nikuje hapa nikuulize, kwani wewe kila kitu utakuwa tu unaitwa tu hapa kwako? Hmm?
I think that's why hii ofisi ilifunguliwa.
Ilifunguliwa juu ya kushinda tu mkifatafata tu maisha ya kamacha kamacha kamacha. Yaani nimewanyamazia nadhania nilirudisha Albanus at least ndio mama ya Albanus aniwachane, eh? Lakini tu bado anakuja tena anajiingiza hata kwa mambo yenye emuhusu. Huyu mama sasa ashughulike na mambo ya mzee wake kwenye yako.
Ah,
Nini bado anasumbukana na maisha ya kamacha? Yaani nimeona tu ati Shema amekuwa hapa akimuelezea, sasa namuelezea kama nani? Alikuwa anamuelezea kama nilikuwa nangojea tu kama mama akajibu tu neno moja tu hivi, angenipata.
sasa uno
Angenipata sana kwa kushughulika kwenye atadiu na kijana yake na mzee wake. Hata kijana yake sio sana, anafaa shughulika kuhusu mzee wake.
mzee wake nasikia sasa mko sawa na yeye.
Hakuna kitu yenye ambao sitaweka, lakini haina shida. Nimekubali kubeba mzigo yote. Hata Yesu alisema mleteni mizigo mizito, nitawapumzisha. Kwa hivyo pia mimi kama nimekuwa kuwapumzisha hiyo familia, si wabebe, walete tu, nitabeba. Pia akiongeza kama nitabeba tu. Kwa hivyo mimi ndio niko na mzee pia.
Ah, mimi nimesikia tu.
Haina shida, haina shida. Hiyo sio kitu mpya. Nikwambie ile kitu mpya duniani ni Yesu arudi. Kwa hivyo mimi kama mzee ako kwangu, huyu ni baba ya Albanus. Kwa hivyo pale kwangu akitaka hata kulala hawezi kosa kulala.
Bibi Zawadi anaendelea aje?
Zawadi ako fiti.
Kwa fiti kabisa.
Ako fiti.
Sasa vile ulifaint hapa, I thought hata hiyo treatment yote, hiyo first aid yote nilikupea, at least utakuja kunipatia hata kasoda. Eh, na nasikia vile saa hii.
Si mlisema nilijifanya. Sasa kama nilijifanya ulikuwa unataka nilipu nini? Unajua mimi mnanifurahisha.
Nani alisema? Mimi nilisema na mdomo wangu.
Si mimi nilisikia watu wanasema nilijifanya nini nini. Hata mlikuwa nasema mtoto hakuwa amepotea, nini hakuna mtoto amepotea, hakuna mtoto amepotea, lakini at the end of the day si ukweli ilijulikana mtoto alikuwa amefanya nini?
Mm.
Amepotea. So alikuwa amesema hakuna mtoto amepotea, Kamacha baada anaendelea na kazi zake. Mimi by the way siwezi kosa kuendeleza kazi yangu. Kama Albanus alikuwa amepotea, singekuwa nikule. Sikukula ilikuwa lazima niendelee. Unajua kuna vitu hapa duniani lazima ni must. Kukula ni must. Kwanza kukula. Wacha hivyo venye watu wanasema ati Yesu alikaa 40 days bila kukula. Huyu alikuwa ni Yesu.
Mhm.
Sasa nataka mwanadamu wa kawaida akae hiyo 40 days.
Mm.
Akae tu hiyo 40 days tuone kama atatoboa.
Ushi fast.
Mimi.
Na.
Naweza fast, mbona nisifast? Lakini siwezi kudanganya naweza fast ati 40 days.
Eh. Eh. Hiyo ni impossible.
Sasa kama pastor mwenyewe mwenye anatuambia tufast atafast asubuhi na jioni akule. Who is me? Who is me?
Kawaida. Eh.
Sasa huyu mjinga amekuja hapa kuelezea naelezea nini?
Okay. Umemsikia wewe, umesikia kitu, umesikia before kuja hapo, umesikia aje wewe?
Sana sema sijui kama chama amechukua gari, sijui nini nini nini. Sasa nakuja kuelezea kama nani?
Okay, la kitu moja
Sasa mimi ninashangaa na watu. Mbona mimi nabebanga mizigo zangu peke yangu, hata siwezi kuinvolve watu wa kwetu, lakini hapa wamekuwa tu kila kitu wakuja. Wewe ndio wewe uchokangi na ujinga. Wewe ndio uchokangi na ujinga. Utabeba watu mpaka lini?
haina noma.
Hiyo gari imechukuliwa bure tu. Bure tu.
Okay, ndo maana
Kwani mimi ni wazimu? Mimi ni wazimu. Si mlikuwa mnamweka moto moto. Mtoto ni wako, mtoto ni wa Shem, mtoto ni wa Shem. Nyinyi ndio mmezaa ama mimi ndio nilikuwa nimezaa?
hakuna mtu alisema, mimi nilisema mtoto ni wa Shem.
Sasa wewe mwenyewe alikuwa anasema pesa DNA. Mbona kama tena tufanye DNA? Nini sio ilikuwa hicho mimi na maisha, mtoto ni wa nani? At the end of the day alikuwa wake. Nilikwambia sikuja Kenya kuzaa na maki.
Before niulize
Kwani mimi naenda nikizaa sana kila mtu? Nitakuwa naenda nikizaa sana kila mtu.
Sahi, do you care about Albanus?
Wewe nitafute vizuri ujue maisha ya Kamacha iko aje kuliko mwende tu. Kwani mimi nilikuwa nimekuja Kenya ati nizae na Albanus, nizae na Shem? Kwani mimi nimekuja kuzaa sana kila mtu? Kwani nitafurahisha kila mwanaume?
We, okay.
Bwana dhania mwanamke kuzalia mwanaume ni kitu rahisi.
Si rahisi.
Mwanamke kuzalia labda hapa Kenya ndio watu wako rahisi kuzaa zao ovyo ovyo.
Mm.
Mimi siwezi zalia sasa nilikuwa nizalia Albanus kama nani? Kama nani sasa? Hata bibi yake namshangaa alikuwa anazalia hiyo maki kama nani sasa? Alikuwa anamzalia kama nani?
Unajua ni mtoto
Mwanaume mwenye unakulisha. Mwanaume mwenye wewe ndio unasimamia kazi, mwanamke by the way. Yeye anashangaa. Mimi nasemanga by the way mimi sina ubaya na huyu mwanamke Mama Gift. Unaona Mama Gift? Ni mwanamke mzuri sana na ako na akili. Na ako na bidii sana ya kutafuta. Huyu mwanamke by the way, ingewezekana mimi mwanamke tu nikae na yeye tu kama Mungu anaweza leta uhusiano wangu na yeye tukae tu pamoja hivi. Hata hii Kenya tunaweza chukua nusu. Juu bidii ya kutafuta ako nayo. Mimi kama jani niko na akili. Sasa ukishikanisha bidii na akili, Sasa Ruto mwenyewe atasema hapana, wanawake wenyewe kama ni kukatia hapa Machakos, sitakatia hapa Mlolongo.
Eh, okay. Mm, ni wakati.
Shwa. Twende hiyo Ukambani yote tusemekane sasa wanawake wafanye nini? Wachukue.
Si rahisi hivyo venye unafikiria.
Wewe mwanamke ako na bidii wewe. Lakini sasa ubaya bidii yake ni kukulisha mwanaume.
Mm.
Sasa nani alikwambia mwanamke atafanya kazi ya kukulisha mwanamke? Mwanaume.
Huwezi.
Hapo tu ndio makosa na nikasirishanga. Ndio na bado zikakitabi kanazidi tu. Kanazidi tu.
Kwa hivyo wewe uko unamlisha.
Mimi
Mm.
hata zile kazi zangu niko nazo. Unajua mimi naonanga tu kama cha niko na kazi zangu. Mimi hata nikiamua tu nivae nguo tangu Januari to December moja moja mpya nitavaa. Hakuna kitu inaweza nizuia.
Yenyewe uko na mingi kusema kweli.
So nyinyi sio lazima kila mtu kuja hapa tujisifu zile biashara tuko nazo.
Mm.
Hiyo ni utoto. Mimi siwezi kaa hapa nijisifu ati niko na hii, niko na hii. Na the end of the day hata kama niko na hizo biashara, sitakosa kubeba box yangu ya ice.
Mbona ubebe?
Mimi siwezi dharau kazi. Unaona hiyo kazi ya ice? Hiyo ni kazi yenye imenilea kutoka kwa boma yetu kule Uganda. Wazazi wangu, hata masista zangu wenye wako South Africa. Hiyo ndio kazi wanafanya nini?
Unafanya.
Wanafanya.
Hata huko.
Hiyo ni biashara ya familia. Hata nitoka hapa niende Amerika, hata niende Germany. Mimi nitafika tu pale natengeneza tu ice.
Kwa Lucy.
Ai, Kalusi wachana na Kalusi. Kalusi naye sasa mjinga ya mtu kuliko tu aanze endelea kunitetea, kunitetea, kunitetea.
Eh.
Ni kunichomea tu, lakini haina shida.
Eh.
Very soon nitamfikia.
Eh, utafika kwake? Utamwambia nini?
Nitamfikia, lakini sasa ubaya mzee wake sijui anakuanga amemficha wapi.
Amuoneshaji. Si kama umeonesha Albanus.
Sasa mimi ninashangaa, kwani hawezi kuachilia mzee hata siku moja atokelezee kwa kamera nione kama nikipanda ndege naweza? Lakini sasa Mkikuyu ni nani? Aliona tu hapa.
Unaenda kuchukua mzee, huyo ni mzungu, utawezana naye?
Ai, wewe kama Lucy aliweza akafika pale na yeye mwenyewe ni wazimu kama mimi.
Mm. Mhm. Ukiangalia uwazimu wako na yake ni nani yako juu?
Wewe lakini ya Lucy wewe naye Lucy yenyewe ni mgoloki. Mimi ni wazimu lakini Lucy ni mgoloki.
After ile kitu uliangalia kuna mmoja alirekodi akasema DJ Afro wa Germany.
Si mimi ndio nilimpea jina, huyu ni DJ Afro wa Germany. Lucy ni DJ Afro wa Germany.
Eh.
Sasa nadhania kuna kazi Lucy anafanya kama sio mshene.
Eh.
Lucy anapenda mshene.
Hakuna kitu anafanya ya maana.
Hakuna, sioni kama kuna kitu anafanya.
So wacha tuingie kwa topic ya leo, nikuulize tu swali simple.
Niambie lakini.
Mamake Zawadi, mbona venye uko na biashara nyingi hivyo vile umesema hapa, mbona ukuje kuchukua kale ka biashara kamoja tu kenye Shem ndo anategemea?
Anakategemea.
Yes.
Sasa basi kama anakategemea, ndio nichukue hiyo gari. Si mnasema Kamacha ni mjinga? Kamacha anajifanya ana akili, ana akili. Kamacha hakusoma, eh? Sasa tu nikwambie kuna pali masomo saidi yange. Na hiyo kitu mnafaa muelewe sana. Akili ya kuzaliwa ni kitu ya maana sana. Na kuna pali masomo ya saidi yangi. Watu wamesoma na wako huku nje. Hakuna kitu wenye wanafanya. Na watu hata hatujasoma, lakini at least tuko na penye tumefika. So usiangalie, usipime mtu ati juu ya masomo, ati juu ya nini wala nini. Eh? Mimi sikusoma lakini nimefika penye nimefika.
Mm.
Na labda Mungu anaweza tumia mwenye umesoma kwa daraja yangu univukishe nifike penye ninataka.
Nataka.
So kama amekuja hapa sana complainia sijui oh kama chama amechukua gari sijui nini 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 nini, ndio nimechukua. So shida iko. Sasa basi nimechukua, sasa amekuelezea kama amekuelezea nifanyie, sasa nimechukua. Ndio maana nimekuja nikukonfirmia ni ukweli nimechukua.
Mhm.
Nimechukua.
Kwani unamdai pesa ngapi?
Si yeye akwambie, kwani akiwa hapa hakuambia namdai pesa ngapi? Kwani mimi ni wazimu nikuje tu nichukue tu gari?
Kidogo
Na hata wakati alianza mambo ya DNA nilikuwa namtajia tu pole pole tu, namguzia tu, namwambia na wewe endelea kucheza na mimi.
ili happen aje kama basi ulikuwa umemsamea na mkaongea kama
Nilikuwa nimemsamea nini? Mimi ni mwanamke, mimi nimekwambia mimi siko kwa ile tai, sijafika miaka ya kuweka wanaume, kitu ya kwanza. Na mimi siwezi kulisha mwanaume for one. Yeye kama anatafuta wanawake wa kumkulisha, aenda atafute wanawake wa kuanzia miaka 50 kwenda juu.
okay. Ili happen aje? Unaweza nielezea kidogo?
Mbona nasema ili hapa ni aje na mmekuwa na yeye hapa. Sasa alikuja hapa akakuelezea. Sasa amekuja hapa akielezea kama wazazi wake.
Si nataka kuipata kutoka kwa side yako. Maybe ile pia alidanganya mahali ama alisema ukweli mahali.
Yeye ndiye mimi, unajua hakuna siku ndai sema kitu mseme nimesema ukweli. Si mnasema tu kama cha anadanganya, kama cha ni muongo.
But wewe nakusikiza. At least ile siku
Kunisikiza ndio utanisikiza tu, lakini at the end of the day utaona tu mimi nafanya nini, mimi nadanganya.
kama cha sikufanya juu chini mpaka mtoto ukapata mtoto wako. Tukazunguka na mapolisi kila mahali. Nilikuonyesha mapolisi wangapi? Wenye mimi ndo nilikuonyesha.
Ndio sikatai mtoto wangu alipatikana, lakini hata kabla mtoto apatikane, si bado tu ilikuwa inasemekana ni uongo.
No, nauliza from the part of mimi kukusaidia. Hapo si kukusaidia.
Hata sasa nasikia wengine wanasema Kamacha hata bado wako na nani, Albanus ako kwa nani, kwa Kamacha. Akae wapi?
Si Mama Gift alisema aliona pamoja kwa gari.
Albanus ako na right ya kunisalimia.
Mm. So
Si ati kwa sababu nimemfukuza kwangu ati mimi ni adui wake.
akikuja unaweza msaidia.
Hata anajua alinikosea. Kwangu arudi wapi? Contract yangu naye imeisha. Sasa hivi akae huko nje akitafuta pesa, akisikia nitumie, atume kwa kupenda kwake.
Bado anakutumia pesa?
Mbona asitume? Sasa akipata kidogo lazima atatuma.
Ya nini?
Ati ya nini?
Sasa uko na pesa. Na yeye hana.
Hiyo ni kupenda kwake. Mimi simuitishangi. Hata hiyo siku nafikiri Mama Gift yenye alituona yeye mwenyewe ndiye alinipigia simu. Mimi nilikuwa na msichana wangu wa kazi na mtoto. Tulikuwa shughuli zetu.
Eh.
Mimi akiniambia sijui ati amevunjika mguu.
Kamacha.
Singekosa kumsaidia kama kuna shida kumpata mimi, kumbe Ni jokes zake tu, anataka tu kuniona.
Mhm. Kamacha, acha nikuulize tu kwa uzuri.
Mimi nikamwambia sina kazi yake by the way.
Unataka kuniambia saa hii Albanus bado anakutumia pesa?
Sasa akipata atatuma. Sasa akipata atatuma.
Hai.
Lakini sasa hii sasa atatoa wapi pesa kitu ya kwanza yeye mwenyewe? Yeye mwenyewe atatoa wapi? Hakuna ya kukula kwanza.
Na mbona wewe usimsaidie saa hizi?
Nimsaidie na nini?
Hata basi umsaidie kama uko na pesa venye umesema hiyo biashara ya ice ni kama kampuni,
Nimsaidie ya nini? Sasa afanye kazi kama wanaume, si wanaume hufanya kazi. Si wanaume hufanya kazi.
but kama hana mali
Kwa hiyo ukimwangalia unaona anakaa shida.
kabisa. Saa hizi amekuwa hapa akilewa akinini kila kitu.
Analewa hiyo pesa yenye analewa anatoa wapi? Kwani hujaiona kilabu ya mtu unaenda tu anapewa mzinga?
Anakuja hapa na nini ile hizi pesa, pombe za pesa kidogo kidogo.
Si ndio juu hata hiyo kesi ni sana siliona anakunywa sijui ni kesi sijui ni kitu gani hiyo.
Mm.
Sio ni pesa bado. Kuna hiyo kilabu inaweza niambia sasa niende nipewe bure. Kunayo.
Walevi wananyeshana bure saa ingine.
Wanadhania Albanus anakunywanga pesa ngapi ndio afike kulewa?
Mm.
Sasa wanakuwa wamembaia tu bure, watambaia yeye anunuangi.
Kwa hiyo bado pia amejifichia ka kitu.
Hiyo mtamuuliza.
Ama anapewa na mama Gift.
Sasa hiyo sasa sitaki kujua. Mimi sitaki kujua akuwa anapewa na Mama Gift, akuwe kama apewi, akuwa nini, hiyo ni shauri yake.
Yani tuachane na Albanus tuingie tu kwa Shem. Nikuulize, are you willing to maybe yani muongee tu kwa sababu wakati alikuwa hapa aliniambia kitu moja. Aliniambia nataka tu mkae chini na yeye akuongeleshe kwa sababu
Acha tu nikwambie. Shem aliponikosea kuhusu mizigo yangu. Hiyo mizigo ilikuwa ya pesa shilingi 2. Hata yeye mwenyewe anajua. Na sio mara yake ya kwanza akipoteza mizigo yangu.
yako. Mm.
Hiyo ilikuwa ni mara ya ngapi? Ya tatu akipoteza mzigo yangu.
Itatu.
Mimi nanyamaza tu. Na tunafika polisi, yeye mwenyewe anakubali mzigo imepotea mikononi mwake.
Anakubali.
Si ndio? Ilikuwa ya pesa ngapi? Mimi naonyeshana risiti, tunaandika wapi?
Ah.
Chini. Mimi narudi nyumbani.
Mm.
Mizigo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hiyo mzigo ya tatu ilinuma sana, ilikuwa na pesa mingi sana. Ilikuwa ya pesa mingi sana.
Na ilikuwa inapotea aje? Na yeye alikuwa anasema anapeleka ile center yenye wewe mwenyewe ndo umemwambia wacha hapo.
Sasa mimi ni wazimu eh? Niambie mtu peleka kitu kwa Je. Na hiyo kitu kila wakati naitanga kwa Je na naipatanga kwa nani? Kwa Je. Kama ni ukweli alibeba hiyo mzigo akakuletea Je, eh? Sasa tena mimi nafaa kuanda Shem ama nafaa kuanda Je?
Sasa hapo ndio maana nimekuita nielewe vizuri, maana sijaielewa.
Juu mimi kama mzigo yangu nilimwambia nipatilie Je, si ndio? Na hiyo mzigo ukaletewa mara ya kwanza, mara ya pili umekuanga ukiletewa mzigo yangu, si ndio? Sasa wakati mzigo itapotea, mimi nafaa kudai Shem ama nafaa kudai wewe? Si amekufikishia mzigo?
Yeah.
Si mimi nafaa kubambana na wewe?
Mm.
Na sasa au kama sasa hizi mimi nabambana na yeye. Kama ni ukweli anasema ukweli, hiyo mzigo aliifikisha penye ambapo nilifanya nini?
Ulimtuma.
Nilimtuma. Na kama basi alifikishia huyo mtu, eh? Mbona alikubali tukaenda polisi akawaandikishanga hiyo wakati mzigo ilipotea, akawaandikisha ni kweli mzigo amefanya nini?
Mm-hmm.
Amepoteza.
So
Sasa yeye anakuja hapa, ngoja tu nikwambie. Mbona asikwambie ukweli mzigo ni ukweli alifanya nini? Alipoteza mzigo.
alipoteza aje?
Yeye ndiye anaweza kuelezea, mimi siku wako akipotea.
Kwa hivyo wewe ile center anasema ulisema apeleke, hakupeleka hapo.
Hakufikishia huyo mama mzigo.
Hakumfikishia.
Hakumfikishia mzigo. Mzigo yeye anajua kwenye alilala na mizigo yake, yeye anajua mzigo kwenye ilifanya nini? Ilipotelea. Mimi sijui ilipotelea wapi.
Zote tatu. Na ilikuwa inapotea in the same week kama ilikuwa inapotea baada ya muda fulani.
Yaani singemaliza mwezi kama Shem hajapoteza mzigo.
Na hiyo wakati mlikuwa mna uhusiano wa kimapenzi.
Ndio tulikuwa na uhusiano, lakini sasa uhusiano wetu ulikuwa ndani ya biashara. Unajua there is business na kuna mapenzi pia.
So kwa kila biashara, kila mzigo akipoteza mlikuwa mnaenda polisi mnaripoti.
Yeah, ilikuwa lazima uripoti, utapoteza mzigo ya pesa mingi ukose kwenda kuripoti.
So ukiripoti wewe nia yako ilikuwa ni gani?
Mimi nilikuwa naripoti mzigo wangu imepotea na nilipatia mtu fulani, mtu fulani. Sasa ataitwa hakuja aelezee mzigo ilipotea namna gani.
Mm. Na okay, mbona wewe mwenyewe mm.
Mzigo ilikuwa ya pesa ngapi? Baendelee kufanya uchungu, mzigo endelee kutafutwa.
Na mbona mm.
Sasa alikuwa anaona juu mimi ninanyamaza, siendelee kufuatilia, naona hizo kesi zilifanya nini?
Yes.
Ziliisha.
Mm.
Ziliishaje? Ziliishaje?
What? Okay. So saizi
Hiyo mzigo ikapotea, na hata hiyo gari yenyewe kuna pesa yangu yenye ambao nilimpea. Na bado sikumpatia hivi cash to cash, bado tulienda tukafanya nini?
kaandikiana.
Tukaandikiana.
So ni kama hiyo gari tu ni yako.
Sasa yeye mimi anirudishie kila kitu yangu, achukue gari.
Umpe gari.
Najua Kenya walikuwa wanampenda sana hapa wakisema mtoto ni wa Shem, mtoto ni wa Shem, Shem apewe mtoto wake, tuchange pesa ya DNA. Saa basi, siwamchangia nipatie pesa yangu kama mnasikia mnamjali sana. Wewe kwanza ulikuwa kierere wa kwanza, Mama Gift akiwa huko alikuwa kierere wa kwanza, mtoto ni wa Shem, hata huyu mtoto anakaa eh? Sasa basi siwamchangie. Huyu madhani mwenye ameita hapa saizi basi, sampatie hiyo pesa, anipatie, mimi nimpatie gari, ama sio hivyo, huyu ndugu yako apate job.
Unataka kumpea kazi?
Naweza mpatia kazi.
Kazi gani sasa?
Si kama naweza kudrive naweza mpatia arudishe gari kwa barabara.
Alikuwa anakuletea pesa.
Shem, mimi gari nimechukua paka logbook niko nayo.
Na sasa nikuulize, si Shem ako willing mkae chini.
Tukae chini niongee na nini na huyu mjinga? Tukae chini tukiongea nini? Tukiongea nini?
Okay, now wacha ni.
Last time alipojiingiza kwa hii mambo ya DNA. Si nilimkataa nikamwambia tu vizuri she. Mpaka nikamuita tu vizuri.
Ehe.
Kwa hoteli sisahaungi mimi.
Eh.
Nikamwita nikamwambia tu Shem, fanya hivi.
Ehe. Yeah.
Jiondoe kwa hii kitu. Unajua mimi mlikuwa mnaona ati sijui kitu yenye ninafanya. Unaona hiyo wakati wa DNA. Kwani mimi nilikuwa mjinga nikawacha Zawadi nyuma ndio mimi nikaenda Uganda. Juu sikutaka mkose kufanya hiyo DNA. Juu mtaona nimepotea, nimekimbiza mtoto.
Mm. Mm.
Niliwachia mtoto wapi? Hapo. Mfanye DNA juu hapa nilikuwa najua tu vizuri hata hiyo DNA mkifanya hapo Shem ana mtoto, Albana sana nini? Ana mtoto. Na singewaambia juu mlikuwa willing kuchanga pesa hiyo DNA ifanyike. Sasa basi mfanye, pesa mko nayo, si mfanye.
So ulikuwa unajua kitu inaendelea yote.
Mbona nisijue? Na ndio maana nilijiita Shemu vizuri. Ndio hata Shemu mwenyewe sijui ama hata saa zingine sijui ama watu wakisoma pia akili inaharibika.
Kwa nini?
Juu Shemu yeye mwenyewe akiangalia ile muda tulikuwa na yeye, Na huyu mtoto Zawadi ile umri yenye ako nayo, Sasa hivi tuseme Zawadi ako na miezi 10, si ndio? Tukiangalia umri ya Zawadi na Shemu angalia ile wakati mimi nilikuwa rafiki na yeye, Huyu mtoto anaweza kuwa wake.
Hapo sijui. Kwa sababu labda ulikuwa na unaenda kumtolea form saa nyingine ulikuwa tu na Albanus.
Akiniita nipe pesa ningekataaje?
Sasa unaona labda pia yeye aliona hizo form zinaweza kuwa zimeleta mtoto.
Ai, lakini hata yeye mwenyewe
Mm. Okay, anyway, kitu tu nilikuwa nakuuliza.
Sasa mimi by the way siwezi ongea na huyu mjinga kwa saa hii. Kitu ya kwanza mimi naweza kuita, oh, kama utaniita kama kuna pesa yangu ameiwekelea kwa hii meza, takuja tufanye nini tuongee.
Mm.
Na yeye hata akiwa na pesa yangu hatufai kuongelea hapa. Najua kesi penye iko, kesi iko kwa lawyer.
Okay, now since sahi
Anajua penye anaweza peleka pesa yangu. Mimi saa hii jua penye nawaka, mimi nafaa kwenda kazi. Mimi saa hii niko kazi. Nafaa kuuza hisi zangu kwa tasi ya mimi nijipatie raha zangu.
okay,
Juu mimi saa hii sitaki stress. Ndio naona hata mimi nijitoa kwa hii maneno yenu juu sitaki nini?
stress.
Wewe bai sasa huyu Shemu ndiye amenirudisha kwa hii maneno.
Eh.
Kwa hii maneno tena.
Sasa niulize kamacha.
Niliwachilia Albanus wa wenyewe arudi kwake.
Mm.
Mimi niende na maisha yangu nilee mtoto wangu. Hati alikuwa ananiambia nisipate kama umeguza kitu kwa mimi nilimwambia kuja, kuja uguze, kuja uguze hata moja hata pale stoki.
Sini
Na acha tu nikwambie, Albanus hiyo nyumba ninaishi hata siami hapo.
mm.
Lakini ataende wapi nikitaka tu aendelee kuilipa atailipa.
Na nini? Na hamna uhusiano yoyote na yeye sahi.
Na nini? Oh. Sawa. Sina uhusiano lakini hata
Naongelea kimtoto yani. Ana majukumu anafaa pale. Si ana mtoto, mtoto si wake nani.
na sasa mbona anakuwa na familia hapo kama ana majukumu hapo?
Hapo ndo pia mimi najiuliza swali. Haya, so naweza kuuliza tu kama maybe juu nani alikuwa ame request ukifika hapa nimuulize nimuite. Naweza muita?
Umeita sasa tuongee kuhusu nini?
Anataka tu kukuongelesha yeye at least in front of me maybe yani akwambie kitu fulani nisikie tu, ama akwambie kitu fulani yeye, mi sijui.
Tuongee nini? Sasa nataka kuniambia nini? Anataka kuniambia nini? Wacha tu nikwambie, je, hauwezi saidia Shem, hauwezi msaidia. Mimi ile kitu nataka ni pesa. Anirudishie pesa niongezea kwa gari, anirudishie pesa ya mizigo yangu.
Mm.
Akinipea hizo vitu mimi kagari kake nampea tu.
Tumpatie kagari kake.
Nitampatia kagari kake.
Sawa basi. Utaniruhusu ni mcall na okay.
Sawa, mpigie, mpigie, lakini mimi siwezi mngoja.
Akikuja basi tunaweza kupigia.
Kama nitakuwa tu bado niko karibu, juu siendi mbali, niko na shughuli hapa Pipeline kidogo nataka kufanya.
Oh. Nilisikia kuna store huku Pipeline pia ya nini?
Ah, wewe wachana na mimi.
Ya ice. Si mbaya, si ni mzuri.
Ah, si kama cha fanyangi kazi, kazi yake ni kula pesa ya wanaume. Lakini nitakula hiyo yako na nihakikishe kuna kitu ambao nimepanda. Sasa nasikia very soon kamacha atalia kama albanus venye amelia nini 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 nini. Kwani mimi sikulia wakati wa zawadi hapa akipotea? Mnataka tena nilie raundi ngapi? Si mimi nimelia hapa wakati mtoto wangu amepotea. Sasa nataka nilie nani tena? Katika machata ama nyumba ya ngiri 30 anaenda ya ngiri 5. Acha hata hivyo, for information, hata na mia, hata ya 100. Hata nikipata ya 100.
Si ununue yako tu kae.
Hata sasa hata hivyo ndio umeongea. Hiyo nyumba yenye niko nitainunua na nikae wapi? Nikaa hapo. Hapo ndio maadui zangu penye wako wafurahie sana. Na hiyo atanifanya ati nikose, na mimi siwezi furahisha watu ati nikose kufanya kazi ati kwa sababu ati kamacha ati sijui ako na mali, sijui ako na nini, ako na nini na nini.
Sawa sawa.
Hiyo mali wache ikae huko. Lakini lazima nifanye kazi. Nitabeba box yangu ya ice niende mpaka pale Tasia. Nichukue ma 20 bob zangu, ma 10 bob zangu, nikanyage kubwa kubwa.
Kwani biashara inakumeganga?
Na mimi sinangi aibu, siwezi kosa kufanya kazi yangu hati juu ya binadamu. Hakuna kitu yenye watanisaidia, wanapiga tu midomo huko kwenye wako, wapige midomo zao.
Kuna watu kwani washai kuongelesha wamekuwa na mahali.
Si ndio? Si wanakujanga hapa wananiongelesha kamacha nini, nawaambianga mimi ndio ule kamacha mwenyewe. Kamacha mwenyewe niko na bado niko na niko na reason ya kukua hapa. Sipangwingwi. Eh? Hey.
Kuna polisi alisema atakuweka ndani akikupata.
Aliniambia ataniweka ndani, lakini sasa ubaya, unajua tu watu wanadhanianga ati kuweka mtu ndani 1 plus 1.
Eh.
Kuweka mtu ndani ananiweka ndani juu ya kuuza ice pale. Ama ananiweka ndani juu ya kukua kama niko na Albanus.
Eh.
Albanus si mzee wake.
Mm.
Na Albanus ndiye alikuja kunipenda. Sasa ataniweka ndani juu ya ndio unaona kama mnanipeleka, si mnanichikanga, mnapeleka ndani.
Mm. Mhm.
Sinatokanga.
Mm.
Mko na evidence gani yenye inanifanya nikae pale ndani? Evidence gani yenye hiyo ya kutosha yenye mnafanya nikae pale ndani? Mimi ni mwanamke, hata makao wenyewe anajua vizuri, mwanamke akipendwa, mwanamke ako na right ya kumtoa Uganda amlete wapi?
Yeah.
Kenya. Sasa mimi mnanichikanga hapa, ni sawa, mnanitesa, mnanishika, mnaniweka pale hata kama ni wiki moja nakaa pale, lakini at the end of the day nabaki nikiwa winner. Mimi tu kitu niliambiwa tu nisilete vurugu wapi?
Coffee.
Hapa kwako kwa ofisi.
Mm.
Lakini pia na mimi mkinivuruga pia mimi lazima ni defend.
Mm.
Kuna kitu inaitwanga self defense. Si mimi si ati nitakuja hapa kwako wewe je, waanze mimi kunipiga bila mimi niliambiwa na polisi nisilete vurugu, mimi nikae tuanze kupiga.
Mhm. Mhm.
Lazima pia mimi nijitetee. Lazima nijitetee. Kumbuka hapa Kenya mimi sina mama wala baba. Nani mwingine anataka nitetee kama sio mimi? Nitajitetea. Nitajitetea.
Okay.
Sasa uliza huyu mjinga penyako.
Mm.
Sasa unacheka nini? Ni ukweli, muulize penyako.
Yaani, unajua ni mtoto wa mtu unamuita mjinga.
Ati alikuwa anadhani, ati mimi nilidhania amenisamea, namsamea kama nani? Mimi ni mamake, kama mimi ni nyanya yake.
Eh, hiyo unaongea mbaya. That is an insult.
Mimi namsamea, mimi ni mamake kama mimi ni nyanya yake.
That is an insult. Hufai
Ndio mimi nakuuliza, namsamea kama nani? Wewe mtu akuja hapa achukue vitu zako hizi zote zipotee, eh? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwani unasamea nini? Hiyo ni kitu ya kusamea.
Hakuwa amesema hiyo.
Akuja hapa kuelezea ukweli.
Hapo basi hiyo ndio mzuri.
Akuja kuelezea ukweli.
Na utatokea ndio hiyo kweli sikia.
Akuja kuelezea ukweli.
Ni sawa sawa. Asante.
Mpigie simu na nikiwa karibu niambie.
Sawa sawa.
Juu ako na ujinga mingi sana. Sasa nikanyage zangu.
Okay. Mhm. Umeacha kupea huyu kazi?
Akitaka atanitafuta.
Kazi? Umepewa kazi ndugu yangu.
Siko kazi hapa.
Anaitangwa Kamacha. So guys, imekuwa venye imekuwa. Let me call Shem tusikie, but I'm not intending to. Nitamwambia tu ukweli, nitamwambia Shem, you know what? Kamacha anaongea hivi na hivi na hivi. So akikubali kukuja sawa, asipokubali itakuenda venye itaenda tu. Thank you my people and keep on subscribing. One Kenya, one love.